Huenda unatamani kufungua group la WhatsApp labda kwa ajili ya biashara yako, kwa ajili ya huduma yako au chochote kile ambacho unatamani kukifanya na unakwama, ila unatamani kueleze namna unaweza ukafungua kundi lako la WhatsApp na ukalicontrol, yani ukaweza kuliendesha wewe kama wewe. Hapa nimeingia WhatsApp yangu. Unapoingia WhatsApp yako mara ya kwanza kabisa, unapoingia tu hivi, angalia upande wa juu kuna vidoti vitatu, utabonyeza mara moja. Ukishabonyeza utaenda sehemu imeandikwa new group. Gusa new group, itakuletea sehemu ya kwenda ku add member, yani unaenda kuweka washiriki. Sasa hapa tunapofungua WhatsApp, mimi ina load bado, nitachagua mtu yote ambaye natamani nimweke kwenye group langu. Sasa nikachagua my wife, nikachagua labda na ya na tukamweka tu yeye, tukaanza naye. Baada ya kufanya namna hiyo, nitaenda next, nitaipa jina la group. Inapokuja hivi, maana yake unatakiwa uweke group name, jina la group. Sema labda nikaandika hapa familia. Baada ya kuandika familia, itanitaka niweke picha. Kuna sehemu ya kitu kama kiicon cha kamera hapa kinajumlisha kwa juu. Nitabonyeza mara moja, nitachagua picha ambayo nataka kuiweka katika nini, katika grupu la familia. Nitatafuta tu picha yote ambayo inaweza ikasimama kuwakilisha nini, kuwakilisha kundi la familia. Nikachukua picha kama inavyoonekana hapa, nikaenda next. Baada hapo nitagusa nani alama ya vema kuendelea mbele. Tayari grupu limekamilika. Sasa kundi likishakuwa namna hii, maana yake unaweza ukatuma ujumbe wowote na wewe tayari ndio kiongozi katika lile kundi. Unaweza kaandika labda habari, ukituma habari nitakwenda namna hii, maana yake yule ambaye yupo kwenye kundi tayari atakuwa na uwezo wa kwenda kuona kile ambacho umekipost. Hapa chini kuna sehemu imeandikwa invite via link, yani maana yake karibisha watu kwa kutumia link. Hii sehemu hapo unaweza ukacopy, ukaminya na kidole, maana yake tayari unaweza ukacopy ile link. Sorry, unaweza ukacopy ile linki, ukagusa copy link na ukashare na mtu yoyote. Unaweza ukaenda kwa mtu yoyote ukashare ile link. Mfano naweza nikaenda tu hapa nikatafuta mtu yoyote nikashare ile link. Naweza nikaenda hapa nikashare ile link labda kwa mtu kama inavyoonekana hapa, link ya kundi la familia. Tunarudi kwenye kundi letu, la familia hapa. Ukiingia hapa, ukigusa upande wa juu hapa kuna sehemu imeandikwa add group description. Hapo unaweza kuweka kundi linahusu kitu gani, labda kundi kwa ajili ya kujuliana hali, ni kundi linahusu kitu gani. Baada ya kufanya namna hiyo, unaweza ukaenda ukaadi watu, kwa sababu ni admin. Ukishuka chini utakuta sehemu imeandikwa add member. Add members maana yake unaweza kuongeza mshiriki katika kundi. Mbali na ile njia ya kumkaribisha mtu kwa kutumia link ambayo nimeelezea hapo nyuma, unaweza ukamwadi mtu kwa kupitia nini, sehemu ya add member. Unaweza nikatafuta tu mtu yote nikamwadi hapa katika ile kundi. Nikaenda kwenye namba yangu nikatafuta tu mtu yote ambaye natamani kumwadi nikamuongeza. Sema naweza kugusa namba yoyote. Ni kwa sababu sitamani kuadi mtu, naweza nikatoka tu. Ila njia nzuri ni ya kutumia linki, unaweza kutumia linki ukaadi mtu. Nimeeleza pia namna ya kulimiliki kundi. Mfano tayari hapa tuna kundi letu na watu wawili, mimi na mke wangu. Cha kufanya hapa naweza nikaenda nikamremove, nikamtoa kama admin. Nikitaka kumremove mtu kama admin umtoe, mimi nitambonyeza mara moja jina lake, unabonyeza alafu unachagua remove my wife. Ukigusa remove maana yake tayari tushamtoa katika lile kundi. Kwa admin atakuwa na uwezo wa kutoa mtu, kuingiza mtu na kumiliki kundi lake ambalo amelianzisha yeye. Naamini umejifunza kitu. Kama umejifunza kitu, naomba usiache kutoa maoni yako hapa chini. Naomba useme umejifunza kitu gani. Kama umefanikiwa ili zoezi la kutengeneza kundi, naomba urudi utoe maoni katika video yetu hii. Hakikisha umeshare na kusubscribe pia ili usipitwe na mambo mengine mazuri kabisa katika chaneli hii. Asante.